Karibu katika kongamano la miaka mitatu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi lililoandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communication Limited kwa kushirikiana na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC katika ukumbi wa Golden Tulip Airport Zanzibar. Bakari Machumu, ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communication Limited, ameeleza lengo la kufanya kongamano hili.
Tuliwasilisha kwako lengo la kwanza kwamba tuongeze maudhui kutoka Zanzibar. Lengo la pili, kuangazia maendeleo, yani development journalism, kupitia makongamano ya jukwaa la fikra la Mwananchi hapa Zanzibar, tukianza na tathmini ya miaka mitatu ya uongozi wako. Na jambo la tatu lilikuwa kushiriki kikamilifu katika kuweka kumbukumbu ya historia ya Zanzibar na maendeleo kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, napenda kusema kwamba wiki moja baada ya kukutana na wewe, gazeti la Mwananchi sasa linatoa habari kurasa maalum kila siku kuhusu habari za Zanzibar, tofauti na hapo mwanzo ambapo tulikuwa tunatoa kwa siku moja tu, siku ya Ijumaa.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana, ameeleza namna ambavyo serikali ya awamu ya 8 ilivyoleta maendeleo katika mkoa wa Mjini Magharibi chini ya uongozi wa Rais Mwinyi.
Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru wewe kwa tukio kubwa kama hili muhimu ambalo tunakupongeza ndani yake wewe, lakini pia tunapata fursa kukushukuru wewe kwa miaka mitatu hii kwa mema uliowafanyia Wazanzibari. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wetu wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Rais, ndani ya kutimiza miaka mitatu hii ya uongozi wako wa awamu ya 8, tunakushukuru sana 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 kwa mambo mengi uliotufanyia kwa kipindi kifupi.
Kwa upande wake, Rais Hussein Mwinyi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa kongamano hili, ameeleza namna alivyoweza kupambana kutekeleza yale yote aliyoahidi wananchi pamoja na changamoto alizozipitia katika utekelezaji wake.
Kwa kweli lazima niseme kwamba huu ukiwa ni mwaka wa tatu sasa tunatimiza.
No.
Tumejitahidi kufanya yale ambayo yamewezekana na tunayo matarajio ya kufanya mengi zaidi mpaka kufikia mwaka 2025.
No. No.
Ndani ya kipindi hiki mafanikio yapo mengi tuna ambayo tunaweza tukayaorodhesha. Fursa bado zipo nyingi ambazo tunaweza tukazifikia, lakini na changamoto hazikosi. Kwa hivyo kwa ufupi niseme tu kwamba kwa kiasi kikubwa matarajio yangu ya kuwatumikia Wazanzibari nimeona katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeyafikia kwa kiwango kizuri.
Pia amesema serikali imezipa kipaumbele sekta zote muhimu ambazo ndizo chanzo cha kukuza pato na uchumi wa Zanzibar.
Sera yetu kuu ya uchumi hapa Zanzibar kwa serikali hii ya awamu ya 8 ni swala la uchumi wa bluu. Na ndani ya uchumi wa bluu mara zote huwa napenda kurejea ili watu waelewe vizuri, ndani yake kuna sekta kuu tano.
No.
Sekta ya kwanza ni utalii. Na kwa nini utalii iko kwenye uchumi wa bluu? Ni kwa sababu utalii wetu kwa kiwango kikubwa unategemea fukwe za bahari.
Sawa.
Sekta ya pili ni sekta ya bandari. Sekta ya tatu ni uvuvi na ukulima wa mwani.
No.
Sekta ya nne ni mafuta na gesi, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi.
No.
Na sekta ya tano ni biashara na usafirishaji wa baharini, yani maritime business and transport. Sasa sekta hizi tano tumeziwekea kipaumbele. Utalii kama sekta mama ya uchumi, tutake tusitake, uchumi wetu hapa Zanzibar unategemea utalii. Asilimia karibu 30 ya pato la taifa linatokana na utalii. Kwa hivyo lazima tuweke mkazo kwenye utalii. Na mpango wetu unakwenda vizuri. Yaani watakuwa mashahidi wananchi wote sasa hivi. Baada ya kuathirika kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha Uviko 19, utalii wetu umerudi kama ulivyokuwa.
No.
Wageni wengi sana. Mashirika ya ndege yanayokuja hapa Zanzibar sasa hivi ni mengi, yani kampuni zinazoleta ndege hapa Zanzibar ni nyingi kuliko viwanja vyote vya Tanzania nzima. Yaani Zanzibar inaongoza sasa kwa idadi ya ndege za kimataifa zinazokuja. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna utalii mkubwa hapa.
Serikali imekuwa ikijitahidi kuleta maendeleo nchini kwa kuboresha huduma mbalimbali muhimu ili kuwarahisishia uendeshaji wa maisha wananchi wake. Hivyo, tuendelee kutoa ushirikiano na kuunga mkono jitihada hizo bila kuchoka kwa manufaa ya taifa letu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.